Kuna vitu vingine usije ukachukulia reference ya jambo fulani kwamba ili walilitatua hivi na sisi tutatue hivi. Hayo mambo yako mahakamani tu, wanasema kuna kesi ya mwaka fulani ilikuwa inahusu fulani, hakimu alihukumu hivi. Lakini haya mambo ya familia, kila familia ina majibu yake. Amen. Ndio maana mtu mwingine anaweza kaja anaomba ushauri, unamwambia vumilia, tutakuombea. Lakini mwingine anakuja kuomba ushauri, unamwambia changanya na zako, kwa sababu ukitegemea sisi ndio tukusaidie, sisi tunaishi kwa amani, mwenye mateso ni wewe. Kwa hiyo vitu vingine lazima ujiongeze wewe. Ukisema tu mchungaji anasema, mchungaji anakaa na mke wake, hawapigani, hawagombani. Wewe unapigwa, unaenda kuzindukia Muhimbili, alafu unakuja kuniomba ushauri kwamba mchungaji nifanyeje? Nakwambia kaa hapo akuwaishe mbinguni ili upate kupumzika baada ya tabu yako. Yaani mengine msitusababishie sisi matatizo wachungaji. We majibu unayo, unataka mimi nitoe ili nije kulaumiwa mimi. Hasa mchungaji mimi nafanyaje? Mmoja kaniambia hapa nimelazwa, amening'oa meno yote ya mbele. Yaani hapa nimelazwa karibu mara ngapi kwa sababu yake ananipiga mpaka yani nazimia na kwa mchungaji unanishaurisha. Nikasema mi nakushauri tu kwamba upone haraka urudi akakutwange umalizike ukapumzike kwa Yesu, kwa sababu hapa duniani maisha yamekuwa magumu. Akasema sasa majibu gani hayo? Kaambia we swali gani hilo la mtego namna hiyo? Yaani we unaenda kuzindukia hospitali, jitu linaonyesha halina huruma na wewe, linakupiga mpaka unakaribia kifo. Unataka mimi nikushauri? Aliyekwambia hicho kichwa chako Mungu amekiweka cha kufugia nywele peke yake ni ameweka na akili ziko humo zikusaidie.